Bwana, ndugu zangu, kama nilivyowaambia awali kwamba leo jambo lilotuleta hapa ni kwa sababu ya kumtambulisha ndugu yangu msanii mwenzangu MBWIDO MC. Huyu hapa ameshafika. Naamini yale maswali yote au chochote ambacho watu wanataka kusikia kuhusu MBWIDO, huyu hapa ishafika, mtamuuliza na ataambia. Ndugu yangu MBWIDO, karibu sana watoto Uswahilini, karibu sana katika geng yetu. Mimi nachotaka utuseme tu ndugu yangu, Mungu atusimamie katika safari yetu. Naamini nia tunayo, uwezo tunao na tutafika inshallah.
Amina.
Karibu sana ndugu yangu. Hawa watu wamekuja hapa kusikiliza na imani wana maswali mengi ya kukuuliza. Ndugu zangu, MBWIDO huyu hapa ataongea kila kitu. Karibu sana mwanangu.
Asante sana, asante sana. Kwa majina naitwa MBWIDO, almaarufu MBWIDO. Sitopenda kusema real name kwa sababu hivyo wanajua watabaki kujua, wasiojua wasijue hivyo hivyo. Mi kitu ambacho nasema kuanzia muda huu hapa rasmi ni mimi ni mtoto wa Uswahilini, yani rasmi. Tangaza. Alafu pia napenda kusema nimemaliza. Mimi ni mtoto wa Uswahilini, kama kuna swali lolote nasikiliza nipate kujibu.
Sogeze mic kidogo upande wake, sijae hapo.
Usiegemee, inuka kidogo.
Segeme.
Sana toa sauti hapo. Maana sauti tunahitaji sana.
Ndio.
Time kutoa sina nampa bodyguard.
Poa jamani, karibuni kwa maswala.
Nawasikiza ndugu zangu, kama kuna swali au nataka niongee tu ndio.
Swali kwanza la kuchangamsha.
Nipeni swali mali nichangamke.
Pamoja na hayo maswali shamba, mimi najua tutafungua pia milango kwa wengine.
Of course.
Unajua kuna lebo ambayo umetokea, ni swali ambalo pia limetoka kuulizwa, ila tulikuwa tunataka pia tufahamu pia kutokea kwako. Ni kitu gani ambacho kimekushawishi kutoka kule ulipo ukaja huku ambako upo sasa hivi ya rasmi?
Kitu gani ambacho?
Kimekushawishi au kilichochangia mpaka sasa hivi upo hapa na umesema hapa sasa hivi ulipo ni mahali sahihi?
Kwa upande wangu niseme kwamba nilipotoka sahihi na ninapokuja pia ni sahihi pia. Kwa sababu nilipotoka palinikuza mpaka nikawa MBWIDO, na ninapokuja pataniendeleza kuwa MBWIDO pale nilipokuwa mpaka kuwa MBWIDO mwingine kabisa. Hicho ni kitu ambacho naamini. Alafu sababu pia za kunifanya mimi nije watoto wa Uswahilini, cha kwanza kikubwa ni napenda kuona kampani ya watoto wa Uswahilini jinsi inavyokuwa. Yaani jinsi ilivyo, napenda sana. Kuna wengi walitarajia labda mimi kwa kwangu wa Bongo, kwa sababu nishakuwa MBWIDO, nitengeneze geng ambayo itakuwa labda ya kwangu mimi MBWIDO tu. Lakini nilikaa nikafikiria muda ambao nitautumia kutengeneza gang mpaka ikakua kama watoto Uswahilini au wa Bongo, unaona? Nita take time, unajua. Nikaona muda ambao nitauchukua kutengeneza gangs. Wapo wasanii ambao wanafanya muziki, wanafanya vizuri tu zaidi yangu pia wapo. Kwa hiyo nikaona nitachelewa sana kwenye muziki wangu. Kwa hiyo nikaona watoto Uswahilini kuna CEO tu Msaka ambaye yupo tu mwenyewe. Ukizungumzia watoto Uswahilini msanii yupo tu mwenyewe. Pia Bongo tulikuwa wengi pia, nikaona si jambo baya sana nikija kuanza maisha fulani vya muziki watoto wa Uswahilini. Sababu naamini kwanza kwa upande wangu naamini ni hatua kubwa sana ambayo naifanya, kwa sababu nilipotoka si pabaya, ni pazuri, lakini kuna support ambayo naamini nikiwa watoto wa Uswahilini kwa muda ambao nimefika sasa hivi nitakuwa easy sana kumaliza kipengele ambacho katika safari yangu kilichobaki yani. Yeah.
Nilimuuliza bwana meneja hapo, akasema kutakuwa na mikataba ambayo Itakuwa rasmi sasa kwa wasanii wote wa watoto wa Uswahilini.
Yeah.
Wewe unaamini kwenye kufanya kazi kwa maneno au kufanya kazi kwenye mikataba rasmi kabisa tuna saini?
Mimi naamini kwenye kufanya kazi tu. Yaani hiyo kwa maneno, hiyo mikataba, mimi naamini lengo ni kufanya kazi. Haijalishi mikataba, haijalishi kawaida. Yaani kikubwa ni kufanya kazi tu.
Huoni kama tunatakiwa tuitoe ile picha ya kwamba kati ya wasanii ambao wanaonekana wanafanya kazi poa poa sana ni wasanii wa muziki wa Singeli, na kumetokea matatizo mengi, nadhani na wewe umeyaona kwa wasanii na kwa labels nyingi za Singeli kwenye mambo ya mikataba. Huoni kwamba kufanya kazi kwa mkataba ndio itakuwa ni kitu kizuri zaidi?
Ya, inapendeza pia. Inapendeza kufanya kazi kwa mikataba kwa sababu so watoto wa Uswahilini wote watachukulia kwamba Mbwido yupo kaja watoto wa Uswahilini kwa sababu labda anatukubali au kwa sababu labda ameamua tu kuja watoto wa Uswahilini. Kuna watu wengine watachukulia Mbwido mbona kama kaja kututumia sisi daraja alafu atatuacha. Kwa hiyo pia tukizungumzia swala la mikataba siwezi kulikataa kwa sababu ili roho za watu ambazo wanahisi kwamba labda Mbwido alikuja watoto wa Uswahilini kama daraja na kupita, wakiona nimesaini zile roho zao zitakuwa kinyume na vile ambavyo wanafikiria. Pia sioni kama ni swala baya kusaini mikataba.
Kwa hiyo tutegemee utasaini mkataba rasmi, tutaitwa sisi kuja kuambiwa ni mkataba umeandaliwa.
Yeah, of course.
Karibuni waandishi.
Na umemaliza mwaka Mbwido ukiwa wa Bongo, na sasa hivi 2026 tuko watoto wa Uswahilini.
Yeah.
Tumtegemee Mbwido wa tofauti kiasi gani na au vitu gani vipi atatuletea kwa mashabiki zake?
Of course nimebadilika sana. Kwanza Mbwido nilijitahidi sana nikiwa na perform kwenye show zangu, ninajitahidi nabadilika ni. Leo nikiimba hivi, kesho nijitahidi niimbe hata kimoja kipya hivyo. Kuna kipindi nikaona kabisa da, safari yangu mbona kama inakuwa inazidi kuwa fupi, yani kukaribia kutaka kufika ninapotaka. Kwa hiyo nika stop kuimba sana vitu vingi sana vipya kwenye show zangu. Nimestop ili mradi nifanye kama surprise, kitendo cha kusema leo naingia watoto wa Uswahilini, tutegemee kwamba Mbwido watakuwa wa tofauti sana, kuna vingi sana vya tofauti mtavisikia, itazidi kuimbwa na watu. Yani Mbwido wa Uswahilini ni Mbwido wa tofauti kabisa, of course, niseme hivyo kwa ufupi. Yani ni wa tofauti sana, ni wa tofauti sana. Sana sana sana. Maswali nasikiliza ndugu zangu, nasikiliza maswali ndugu zangu.
Chochote kile.
Swali lolote unauliza, sio unauliza swali lolote, uliza.
Mbwido wote yote anaulizwa.
Kidalali uliza.
Ah, Chidi inatosha. Ah.
Siongelee pembeni jamani. Hapa tuongee kwenye Azam.
Pido, uliza swali.
Ila swali Shalimu Mbwido kwa wasanii wengine. Hata wasanii wa Singeli wapo wengi. Kwa nini ndio faida?
Hiyo umemuuliza nani?
Nauliza wewe.
Mimi. Kama nilivyosema awali, kuwa na mtu kama Mbwido kwenye gang au mimi kuwa na mtu kama Mbwido nachukulia kwanza ni yani nachukulia kwanza ni jambo zuri kutokana na jinsi Mbwido ambavyo alivyo. Toka kuzungumza hapa, Mbwido ni msanii mzuri, huwezi kuzungumzia wasanii wazuri, yani wasanii wa Singeli wanaofanya vizuri sasa hivi kizazi kipya hichi, ukashindwa kumtaja Mbwido. Mbwido ni msanii mzuri ambaye naweza nikasema ni full package, yani amekamilika, ni mwandishi mzuri, pia ni performer mzuri. Yani ukizungumzia katika swala la muziki wetu wa Singeli, mimi naamini hivyo vitu ndio vikubwa sana. Mwandishi mzuri, kuimba vizuri na kuperform vizuri. Na kitu kingine ambacho ulisema haikuwa rahisi Mbwido kuwa na mimi hapa. Ilichukua muda kama nilivyosema awali. Ilichukua muda mpaka kuwa naye mimi pamoja na viongozi wangu na watu wangu. Kuna vigezo ambavyo tuliangalia na tukajiridhisha, na ndio maana tukawa na Mbwido. Na ndio maana naona ni Mbwido na sio mwingine. Na leo ni Mbwido, kesho pia anaweza akawa mwingine, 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 ni mwingine na mwingine. Tumuombe Mungu. Maana sisi tunatamani sio Mbwido, tunatamani tu hata 10, 20, 30, mradi tufike mbali.
Ukiachana na press ambayo tumefanya na Watanzania kujua sasa rasmi kwamba Mbwido yupo watoto wa Uswahilini, tegemee kuna kitu chochote ambacho kitafanyika ili mashabiki wapate nafasi sasa ya kama ni show au lolote ambalo litakutanisha sasa rasmi na mashabiki zetu.
Ndio. Bwana, hiyo yani ukiachana nayo kuniuliza hivyo, hiyo ni swali ambalo ukiachana na watu, kwa sababu watu wengi walikuwa hawajui. Yani swala hili la Mbwido kutambulishwa leo ni watu wachache ambao walikuwa wanajua, ni wale watu ambao tupo kwenye gengi yetu na hicho ni kitu. Labda tu nitake kuambia mashabiki zetu, wadau wa mziki wa Singeli, mashabiki wa Mbwido wa Msaka, watoto wa Uswahilini na mashabiki wote wa Singeli, kuna jambo kubwa linaenda kufanyika kwa sababu ya kumkaribisha Mbwido watoto wa Uswahilini. Labda nitake kuwaambia tu kitu kimoja. Sasa hivi mnaona kuna show nyingi ambazo zinafanyika. Sasa hivi kuna mfumo mpya hivi wa show umeingia. Kuna show, kuna wasanii wengi, labda msanii mmoja ambaye anaitwa support wengine. Mfumo ule nimeuanzisha mimi, Msaka Dele, mtoto wa Uswahilini. Na nawaambia hapa, nawaahidi pia, kuna mfumo mpya ambao tunakuja kuanzisha mimi na Mbwido. Utakuwa tofauti na utakuwa mgumu, na siamini kama kuna wasanii wa Singeli wataweza. Kuna show zinakuja za Mbwido, wasanii ni wawili tu, mimi na Mbwido. Na sehemu yoyote ambayo sisi tunapiga, sisi tunawaahidini, sisi tunajaza. Siku yoyote, muda wote na wakati wote. Kwa hiyo niwaambie tu ndugu zangu, tutawapa taarifa kama tulivyowapa hivi leo. Kuna event moja inakuja hapa, kuna show moja kubwa sana ya kumkaribisha Mbwido. Hiyo inakuwa ni kubwa zaidi ya hii. Kwa hiyo tutapeni taarifa, mipango inasukwa, hatutaki tufanye.
Kwamba kutakuwa na changamoto ya kupunguza mashabiki kwa kupitia, unajua kuna mtu the way anapenda, mimi napenda wabongo, vile kaondoka wabongo siwezi nikamfuatilia. Kwa wewe utatumia njia gani kubwa? Hata before kipindi niko Bongo kuna mashabiki walikuwa wanifuatilii. Yaani kipindi niko Bongo kuna mashabiki walikuwa hawataki hata kunisikia kwa sababu niko Bongo. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi hiyo haitoniumiza sana kichwa. Ya, kwa sababu hata 32 kuna 45 hamtaki hata kumsikia. Kwa 45 kuna 32 hawataki hata kumsikia na maisha mengine yanaendelea. Kwa hiyo kikubwa mimi na Masio tunaishi vizuri na Wabongo tunaishi vizuri. Hiyo kwangu mimi inatosha. Yeah.
Yeah. Saka bwana, mimi kwanza nakupongeza kati ya wasanii kwenye muziki wa Singeli ambao wanatoa ushirikiano mzuri sana kwenye media ya Singeli ni wewe. Nipigeni makofi.
Shukrani sana.
Sasa mimi nataka uongee kitu au uzungumze kitu kwa wasanii ambao wanatuchukulia poa sisi kama media ambao tunawasupport kazi zenu, tunasupport maisha yenu. Hawachukulii kama na sisi tupo kazini, ni sehemu pia ya kuwafikisha nyinyi sehemu ambayo mnatarajia kufika zaidi ya vile ambavyo. Nataka uzungumze kitu kwa niaba, kwa maana naamini kauli yako wewe inafika kwa wasanii wengi sana.
Bwana, kwanza nashukuru sana ndugu yangu kwa kulitambua hilo kwangu. Na tutaka kusema mimi naziheshimu sana media kwa sababu mimi naamini 80% ya mziki wetu tunaofanya inategemea media. Si chochote si lolote kufanya mziki bila media. Kwa sababu hata kama nikisema ni rekodi nyimbo au nifanye kitu chochote, nikisikiza tu na wanangu inakuwa haina nini. Ila media inafika mbali na ndio maana unaona ilivyotoka tu cover baada ya media mimi kunifanyia interview, nilipigiwa simu nyingi sana zisizokuwa na idadi kwamba ile jambo limefika mbali. Na ninaamini leo hata kama watu wapo live wanasikiliza, ila ni watu wangapi watakuwa wanasubiria hili swala, au unajua hili swala litafika sehemu gani? Kwa sababu hapa nimejaribu kuangalia hapa ndugu yangu Kwalo hapa, hicho ndio kinachofanyika hapa tayari akishakipeleka duniani. Humu kwangu mimi simu zinaita, tunaona muda tunachezea simu hapa, watu wananipigia simu, hii swala ni la kweli au la nini? Kwa mimi media naziheshimu sana, napenda kuambia wasanii wenzangu wa Singeli waheshimu sana media kwa sababu ni watu ambao wanajitolea sana. Mimi naamini vile ambavyo mnajitolea kwetu au kwangu, ampati kile ambacho mnachostahili kwa vile mnavyojitoa. Kwa hiyo lazima niheshimu hicho, na mimi kwanza maisha yangu jinsi nilivyo huwa namheshimu sana mtu ambaye anapoteza muda kwa ajili yangu na apate chochote. Hiyo ni swala ambalo huwa naliheshimu sana ndugu zangu, na nashukuru sana Kwa ushirikiano wenu. Kwanza nashukuru pia kwa kufika hapa ndugu zangu. Jambo langu kuanzia tunaanza mwanzo kuposti cover mpaka leo hapa tunamtambulisha ndugu yetu. Yaani ndugu zangu mimi nashukuru sana na kwa support yenu, tuendelee kushirikiana ili tufike mbali zaidi.
Mimi nafikiri kama ni meneja au ni MBWIDO mwenyewe una chochote cha kumalizia na kuongea na mashabiki zako, malize, maana inakuwa ni ndefu.
Saka swali
Ndio.
Swali ipo hivi kwamba MBWIDO katoka Bongo kaja Uswahilini na Waswahilini wamempokea, kwamba tunataka tujue kwamba mtoto Uswahilini huyo ni CEO.
Ndio. Ndio.
Yeye MBWIDO kaja kama na yeye ana shia zake kwamba CEO au naye kaja kama msanii. Tujue kwamba Uswahilini kwamba yupo kama CEO au naye yupo kama msanii. Tufanulie hapo.
Sehemu yoyote ndugu yangu kunapokuwa kuna watu wengi, kunakuwa kuna uongozi. Hata timu ya mpira kuna kapteni na wachezaji. Sio kwamba kapteni kwamba yeye ni bora kuliko wengine, ila kuwa anakuwa nani? Ni kiongozi wa wachezaji wote. Ni sawa sawa. Mimi ni kama kiongozi, ila pia mimi na MBWIDO hatuna tofauti, japo tu mimi ni kiongozi. Na mimi pia na uongozi wangu, sawa. Mimi na MBWIDO kazi yetu si ni usanii, ni kuimba na kufanya mambo mengine. Yaani MBWIDO na mimi ni kitu hicho kimoja. Ila japokuwa tu mimi ni kiongozi, kwa sababu sisi katika watu wa Swahili sipo peke yangu, tupo wengi, sawa. Napozungumzia kwamba mimi ni kiongozi, sio kiongozi wa MBWIDO tu, ni kiongozi na watu wote ambao wanatuzunguka. Mimi pia na uongozi wangu. Kwa hiyo mimi haimaanishi kwamba labda kwamba CEO labda kiongozi kwamba mimi ndio bora labda kuliko MBWIDO au nini. Kwa sababu MBWIDO kashakuwa hapa. Mimi ni pacha na ushausia pacha. Kwamba ni kitu hicho. Labda tu nikwambie kazi wanayo. Hiyo imeenda.